Mpenzi mtazamaji, karibu kwa uchambuzi wa lesoni juma hili, ikiwa tuko katika somo la saba na mada ambayo tunaangazia katika juma hili ni taswira ya upendo, ikiwa ni katika wiki ya Agosti 8 hadi Agosti 14. Kama ilivyo ada, kabla ya kuanza tutaalika uwepo wa Roho Mtakatifu. Karibu mwalimu.
Nashukuru. Tuweze kuomba. Tunakushukuru Mungu, asante kwa wema na fadhili zako. Asante kwa nafasi nyingine ya kuweza kujifundisha neno lako. Tunaomba Roho wako Mtakatifu akae pamoja nasi ili akuwe mwalimu na kiongozi wa kila jambo. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba pia na kuamini.
Amina.
Amina.
Mwalimu, wiki jana tuliweza kusema kwamba upendo ndio ufunguo wa kutumia karama za Roho kwa hekima.
Bila shaka.
Mwalimu, sijui kama unaweza ukatupatia taswira ya upendo kwa muhtasari ili mpenzi mtazamaji popote alipo aweze kujua juma hili tutakuwa tukizungumzia nini.
Mwalimu, tuliweza kujifundisha kwamba kila karama ambayo Mungu amekujalia kuwa nayo katika maisha yako ni nzuri tu, lakini bila upendo hiyo karama haina maana yoyote. Kwa sababu ikiwa wewe ni yule mtu ambaye anaweza kuhubiri, ni mhubiri mzuri tu, unahubiria watu wanaokoka, wanalielewa neno la Mungu tu vizuri, ama wewe ni uko mpaka na kipawa cha kuweza kuombea watu wapone, lakini hauna upendo ndani yako, hiyo yote haina maana.
Fungu la kukariri linapatikana katika kitabu ni cha Wakorintho wa kwanza sura ni ya 13 aya ni ya 13.
Inayosema hivi: basi sasa inadumu imani, tumaini, upendo, haya matatu, na katika hayo lililo kuu ni upendo. Mwandishi wa leseni amesisitiza sana katika hizi viungo vitatu. Mwalimu amesema ndizo viungo vitatu ambazo zinahitajika katika imani ya Mkristo yeyote, kwa sababu kwanza lazima mtu akuwe na imani ambayo ukiwa na imani inatia tumaini nguvu, lakini ukiwa na imani na ambayo inakupea tumaini lakini hauna upendo, hazina nguvu. Ndio maana anasema upendo ndio kuu kuliko haya mawili, ila yote yanaishi yakipeana nguvu.
Mwalimu, mwandishi wa lesoni anasema kwamba upendo unaweza kushinda yote. Ndiyo maana Paulo alikuwa na mengi sana ya kusema juu yake. Kundi la maneno agapao, neno linalojulikana sana la Kiyunani katika Agano Jipya kuelezea dhana ya upendo, linatokea zaidi ya mara 135 katika nyaraka zake. Hili linawakilisha karibu nusu ya matukio yote katika Agano Jipya. Hili linapaswa kutuambia kitu kuhusu mada kuu ya waraka wa Paulo kwa kanisa la Wakorintho. Mwalimu, kwa hivyo alijaribu kusisitiza sana upendo juu ya kila kitu, kwa sababu kanisa lile ni kana kwamba upendo wa wengi ulikuwa umeanza kupoa pale.
Naam.
Kijana tulisema palipo upendo hapana mafarakano, palipo upendo hapana mashindano, palipo upendo hapana wivu.
Naam. Naam.
Kwa hivyo upendo unapokita mizizi miongoni mwa waumini, basi mafarakano na mambo ya kimwili yanakuwa yamepigwa teke.
Naam.
Kwa hivyo tunapata kwamba pale karama za rohoni zinaweza kujidhihirisha vizuri.
Naam.
Mwalimu, tutakwenda moja kwa moja hadi siku ya Jumapili ambayo ina mada inayosema umuhimu wa upendo. Mwalimu, mbona upendo?
Mwalimu, Yesu mwenyewe ndiye anakuja sasa kutufundisha umuhimu wa upendo. Kumbuka anatuambia mpendane nyinyi kama vile nilivyo
Wapenda.
wapenda mimi. Mwalimu, tupee Yohana pale 15, 12 na 13 pale.
Yohana 15:12 inasema, amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi.
Naam, 12 na 10, naam.
Alafu ngapi?
13.
13, hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake.
Mungu alikuwa na upendo mwingi sana kwetu. Ndio maana anamtoa mpaka Yesu Kristo ili aweze kukuja kukufa. Imagine alitoa mwanawe aweze kukufa kwa sababu ya upendo ambao aliokuwa nao kwetu. Kwa hivyo Yesu anapokuja hapa duniani, ni yeye anakuja sasa kutuonyesha umuhimu wa huu upendo. Huu upendo tukiwa nao unaweza kutusaidia aje? Mwalimu, tuende Waefeso 2 mstari wa 4, 5 na 6 pale.
Naam, Waefeso.
Tuone Mungu anatupenda na namna gani, ni kiwango gani Mungu anachotupenda nacho pale.
Waefeso 2:4, 5 na 6, neno la Mungu linasema, lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema, akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu.
Naam. Bila shaka.
Naam.
Mwalimu, kutokana na upendo, Mungu anakuja kwetu tukiwa bado sisi ni wadhambi.
Naam.
Anaweza kutuokoa, anaweza kumtoa Yesu aweze kutukufia tukiwa bado tungali wadhambi, lakini kwa sababu ya upendo.
Wa dhambi. Naam.
Kumbuka tunaangalia umuhimu wa upendo.
Upendo.
Kwa hivyo upendo unaokoa. Itakuwa sawasawa kusema pia upendo ndio uliofanya sisi tuweze kuokolewa. Ingekuwa sio upendo wa Mungu, hatungeweza kuokolewa. Ndio maana tunaona anatumia upendo wake kwetu ambao hauna kipimo, anaweza kujitoa mpaka aweze kukuja kututafuta sisi tukiwa tusha lose hope, hatuna tumaini lolote, lakini Mungu atuachilie. Ndio maana unaona mwalimu, katika Warumi, twende Warumi pale 5 mstari wa 8 anasema vipi?
5:8 inasema, bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi,
Naam. Kwa hivyo upendo wake yeye mwenyewe, tukiwa tungali wenye dhambi, anamtoa Kristo aweze kukufa. Imagine Mungu hakukuwa na upendo kwetu, inamaanisha hakungekuwa na mtu ulimwenguni, sababu hakuna mwenye angeweza kuokolewa bila Kristo kuja kufa pale msalabani. Na Yesu Kristo kukufa pale msalabani ni tunda la upendo wa Baba yake, alitupea kama zawadi ya upendo ili aweze kutuokoa. Kwa hivyo ni sahihi kusema ya kwamba tunaokolewa kwa upendo wa Baba ambao ulikuwa mwingi tukiwa bado wa dhambi.
ambao unajidhihirisha kwa mwanawe. Na vile vile tunaona kwamba tendo la kutuokoa sisi halikuwa ni afterthought, halikuwa ni jambo la mawazo ya kighafla, ni jambo ambalo lilikuwa limepangiliwa kabisa.
Bila shaka. Naam. Naam.
Iwapo mwanadamu angeanguka, basi nini ingefanyika?
Angeanguka. Naam.
Yesu angekuja na kuweza kumfia.
Angemfia. Naam.
Mwalimu, na unaposoma Yohana 3:16 ambayo inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe, ili yeyote atakayemwamini asije akapotea, bali aweze kuwa na uzima wa milele.
Naam. Mungu alimtoa mwanawe pekee. Naam. Awe na uzima wa milele. Naam.
Kwa hivyo tunaweza kusema kwamba Kristo aliweza kufia wanadamu wote.
Naam.
Na pale katika kitabu cha Yohana ulituambia kwamba aliweza kuwafia marafiki zake.
Naam.
Mwalimu, kwa hivyo hata ambao ni wadhambi ni marafiki wa Kristo.
Bila shaka.
Kinachohitajika wafanye ni kufanya nini?
Kumpenda.
Kukubali zawadi hii ambayo Kristo amepatiana bure, ambayo tunajua iwapo binadamu yeyote atamwamini na kukiri kwa kinywa chake kwamba Kristo ndiye Bwana, atakuwa ameokolewa.
Bila shaka. Okolewa. Naam.
Mwalimu, lakini sijui kama unaweza ukatupatia onyo gani ambalo Kristo anatupatia katika kitabu ni cha Mathayo sura ni ya 24:12, na tunajua tukio hili tayari lilikuwa lishaanza kufanya kazi pale katika kanisa la Wakorintho.
12 mstari wake unasema, na kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapoa.
Naam. Naam, kwa hivyo upendo wa wengi unapoa kwa sababu ya nini?
Wengi. Maasi
Maasi. Na uasi ni nini mwalimu?
ni kuenda kinyume na sheria za Mungu.
Kwenda kinyume na sheria za Mungu.
Naam.
Kwa hivyo tunapompenda Mungu tutafanya nini?
Tutapendana.
Tutazishika sheria za Mungu. Mwalimu, tupatie Warumi 13:8 tuweze kuona kwamba upendo unaweza kujidhihirisha kutokana na kuzishika zile sheria za Mungu.
13:8 unasema hivi, msiwiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana, kwa maana ampendaye mwenzake ameitimiza sheria.
Naam. Kwa hivyo kumpenda mwenzako ni kufanya nini?
Kutimiza sheria.
Ni kuitimiza sheria. Mwalimu, je, tunaitimizaje sheria kwa kupenda wenzetu? Sijui kama unaweza ukatufafanulia.
Mwalimu, kumbuka Biblia inatufundisha ya kwamba, kumbuka pale Yesu anapoenda anaanza kufundisha wale wanafunzi wake juu ya kushika amri za Mungu, anaposema hakukuja kutangua torati bali kutia nguvu.
Naam.
Anasema kuna sheria ngapi?
2.
Mbili ambazo ni muhimu sana. Ya kwanza, mpende Mungu kwa roho yako Yote. Ya pili anasema mpende jirani yako kama unavyojipenda.
Jipenda.
Ina maana ya kwamba upendo ndio unabeba hizi sheria zote 10. Inamaanisha Yesu hakutangua hizi sheria 10. Ile ukipenda Mungu hautavunja sheria ya kwanza, sababu hautaabudu miungu mingine.
Miungu. Naam.
Ukipenda jirani yako hautamuibia, sababu hautavunja sheria, sababu hautamuibia. Kwa hivyo sheria ya kuiba haina nguvu juu yako, sababu au umempenda jirani yako hautamuibia.
Naam.
Kwa hivyo Yesu alipokuwa anafundisha aliweka Biblia yote in summary ya mafundisho mawili ya kumpenda Mungu na kumpenda jirani yako.
Mwalimu, unaposoma hiyo hiyo Warumi 13:10 inasema pendo halimfanyii jirani neno baya, basi pendo ndilo utimilifu wa sheria.
Haki. Naam.
Na mwalimu, tutakwenda moja kwa moja hadi siku ya Jumatatu ambayo ni upendo unachofanya. Mwalimu, kuna vitu ambavyo tunaelezewa. Na mwalimu, ningependa tutakapokuwa tunasoma katika kitabu ni cha Wakorintho wa kwanza 13:4 hadi 7, tuweze kufanya nini? Tuweze kujiweka katika nafsi ya kwanza. Mwalimu, pale inaposema upendo huonyesha uvumilivu. Sasa nataka sisi tujiweke pale.
Naam.
Je, sisi ni wavumilivu?
Naam.
Pale ambapo inasema huonyesha fadhili, je, sisi tunaonyesha fadhili? Kwa hivyo tutajiweka pale ili tuweze kujipima, tujue je, pendo la Mungu linakaa mioyoni mwetu, kwa sababu unaposoma kitabu ni cha Warumi 5:5 inasema Roho Mtakatifu anaweka upendo wa Mungu mioyoni mwetu ama ndani ya mioyo yetu.
Ndani mwetu.
Kwa hivyo pasi Roho Mtakatifu ambaye anatuwezesha kuwa na upendo, mwalimu, binadamu hatutajua kupenda.
Naam.
Mwalimu, tupe Wakorintho wa kwanza 13:4 hadi 5 tuweze kujua je, ni kipi hiki ambacho kinazungumziwa hapa.
Wakorintho wa kwanza 13 1 mpaka 4 inasema hivi.
Mwalimu, 13:4 hadi 7.
Ine inasema hivi: upendo huvumilia, hufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahia pamoja na kweli. Huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote.
Mwalimu, kwa hivyo tutaweza kuangalia sifa hizi saba ambazo zimeorodheshwa hapa, tujue ni wapi tumepungukiwa.
Naam. Naam.
Iwapo kuna kitu ambacho tunapigana ama kuna kitu ambacho kinatusumbua kwa hizi, itatufanya tuweze kwenda msalabani ili tuweze kumwomba Kristo azidi kutujazia upendo wake, ili tuweze kuwa wavumilivu, ili tuzidi kuwa wenye fadhili, ili tuzidi kufurahi, tuvumilie yote, alafu vile vile huamini yote, na vile vile tuweze kutumainia yote, na vile vile kustahimili yote, mwalimu.
Naam. Naam.
Na kama vile ambavyo tutaona katika siku ambayo inafuata mbeleni kidogo, Kristo anaweza kutimiza. Yaani ukisema ana meet the checkpoint saba hizi, ukiweka alama ya tiki pale unapata kwamba Kristo aliweza kutimiza hizi zote.
Yes.
Alikuwa mvumilivu, alionyesha fadhili, yeye hufurahi, alivumilia, yeye aliamini yote, alitumaini yote, na vile vile alistahimili yote. Mwalimu, tutakwenda moja kwa moja hadi siku ya Jumanne, kile upendo usichofanya.
Naam.
Tumesema kuna kile ambacho upendo unafanya, lakini sasa hebu tuangalie kile ambacho upendo haufanyi.
Unachofanya. Naam.
Hebu tupatie muhutasari kwa sababu tushasoma vifungu ambavyo wameorodhesha pale.
Mwalimu, kwa kifupi, ukiangalia katika Wakorintho wa kwanza 13 mstari wa 4 mpaka wa 7, kuna mambo ambayo inayosema ambayo upendo unaofanya.
Naam. Naam.
Na kama vile ulivyosema katika kitabu cha Warumi 13:10 inasema upendo unafanya kazi kwa jirani, sababu ukimpenda jirani yako hutamfanyia mabaya. Pia inasema upendo ndio kifungu kikamilifu katika Wakolosai 3:14. Kwa hivyo inatufundisha mema ambayo upendo hufanya. Ukikuja siku ya Jumanne inasema kile ambacho sasa hufanyi ama kile ambacho upendo huenda kinyume.
Haufanyi. Naam.
Kwa hivyo ni kinyume sawasawa barabara na mambo ambayo hufanya. Kwa mfano, upendo huvumilia. Kinyume cha kuvumilia ni kutovumilia ama kutokuwa mtu mwenye uvumilivu.
Uvumilivu. Naam.
Kwa hivyo ukiwa wewe hauna upendo, utajipata ukiwa unafanya kinyume Na ambacho upendo ulikuwa unapaswa mtu akiwa na upendo, mwalimu, wa kweli atakuwa mwanafunzi wa Mungu kwa kila kitu anachokifanya, sababu upendo unatoka kwa Mungu. Kumbuka tulisema Mungu ndiye chanzo cha upendo. Kwa hivyo ukiwa na huo upendo wa Mungu utachukia mambo machafu, utachukia maovu.
Naam.
Mwalimu, tupe Wakorintho wa kwanza 13:6 pale.
13:6 inasema haufurahii udhalimu.
Naam. Naam. So, kwa hivyo upendo haufurahii udhalimu.
Udhalimu.
Kwa hivyo ukiwa na upendo hautakuwa mdhalimu, kwa sababu upendo haufurahi kukua na udhalimu. Mwalimu, tuende Zaburi 97:10 pale tuone ni nini kingine ambacho upendo unachukia.
Umesema kitabu ni cha Zaburi 97:10.
Naam.
Enyi mumupendao Bwana, uchukieni uovu, huwalinda nafsi zao watauwa wake, na kuokoa na mkono wa wasio haki.
Naam. Uovu. Naam. Bila shaka nimetumia kitabu cha Zaburi kutia nguvu ambacho kitabu cha Wakorintho kinasema upendo unachukia uovu. Ukiwa mwenye upendo hautakubali uovu, ama hakutakuwa na mahali pa uovu ndani yako. Mwalimu, pia Methali pale
13 inasema kumcha Bwana ni kuchukia uovu,
8:13. Naam.
kiburi na majivuno na njia mbovu na kinywa cha ukaidi pia na kichukia.
Na njia potovu. Naam. Kwa hivyo ukiwa na upendo pia inakwambia lazima uchukie upotovu, lazima uchukie njia mbaya, lazima umche Bwana.
Naam. Naam.
Kwa hivyo kwa muktasari kwa mtazamaji ni kwamba ukiwa na upendo unapaswa kuwa na mambo ambayo yanatokana na Yesu Kristo, kwa sababu unajifundisha kwake.
Naam.
Ukiwa hauna upendo, ambacho sasa ndicho kile upendo usichofanya ni mambo ambayo ni kinyume na mapenzi ya Maulana.
Mwalimu, kwa kimombo niliandika love gives up its own rights for the sake of others. Sijui unaweza ukaiweka vipi kwa Kiswahili.
Bila shaka. Yaani
Upendo unafanya nini?
upendo una, naam,
Unajinyima, yani upendo unajinyima ili kuweza kuwanufaisha wengine.
wengine.
Kwa hivyo pale wewe ambapo unaweza kutojinyima, basi pale kuna kasoro.
Naam.
Kwa hivyo lazima tuweze kufanya nini? Lazima tuweze kuenda kwenye source ama mianzo ya upendo ambayo tumesema ni Yesu Kristo, ambaye Kristo anatuambia yeye ni maji yaliyo hai.
Naam. So hai, naam.
Kwa hivyo iwapo tutakunywa maji haya yaliyo hai, na sisi tutabubujika maji yaliyo hai.
Yenye hai, naam.
Kwa hivyo la kufanya ni kuenda to the source. Unapokuwa connected na the source, basi ule upendo hautapungua, upendo ule utakaa pale daima.
Bila shaka.
Mwalimu, Jumatano ni taswira ya Yesu na tumehusia japo kwa mtupo wa jicho. Mwalimu, sijui kama unaweza ukatuambia taswira ya Kristo ni vipi?
Yesu anaonyesha upendo mkuu unaodhihirishwa kupitia dhabihu yake msalabani, huruma kwa wanyonge na msamaha usiokoma. Yesu Kristo, mwalimu, pale anapokuja msalabani, pale ndiye anakuja sasa kuonyesha taswira ama upendo unapaswa kuonekana kivipi hata kwa mtizamo wa mtu ambao atambui upendo. Mwalimu, tupate tu kwa mtupo wa jicho pale katika kitabu cha Yohana 15 mstari wake wa 9 kushuka pale, tuweze kuona Yesu anasema nini.
15:9 inasema kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu, mkizishika amri zangu, mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe. Amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake.
Naam, bila shaka Yesu anasema kuna upendo wa baba yake, na sisi anatuambia tuweze kushika upendo wake.
Naam. Naam.
Yaani upendo kwanza unaanzia from the original source.
Kwa source. Naam.
Naam, kwa source. Alafu unakuja
Ukiteremka, ukitrickle down.
ukiteremka, naam, ukiteremka kwetu sisi ili tuweze kureflect ule upendo ambao uko mbinguni.
Aha. Naam. Naam.
Yesu anasema kwamba tukiwa na upendo tutaweza kuwa na ule ushikamano ambao yeye na baba yake wako nao.
Now.
Alafu anasema hakuna kipawa kingine mtu anaweza kifanya cha kuthibitisha upendo kuliko kukufia rafiki yake.
Yeah, naam.
Yesu alitukufia sisi tukiwa marafiki wake.
Hata tukiwa wa dhambi mwalimu, kama vile tulisema katika kitabu cha Rumi, Rumi pale 5:8.
Naam. 8.
Hata bado tukiwa wa dhambi, Yesu aliweza kutuita marafiki. Njooni nyinyi ni marafiki zangu. Akaweza kutukufia. Kwa hivyo upendo usikuwe conditional. Ukianza kupenda mtu usimpende with ukiexpect return.
Kwa sababu fulani ninakupenda kwa sababu labda kuna kitu ambacho nafaidika kwako.
Naam. Kabisa. Nafaidika. Kumbuka Yesu alipotupenda tulikuwa dhambi, lakini akatupenda hivyo mpaka akatufia.
Kristo anawacha enzi mbinguni, anakuja anaishi maisha ambayo tulipaswa kuishi ili tuweze kuishi maisha ambayo alipaswa kuishi.
Naam. Naam. Yeye kuishi mbinguni.
Kwa hivyo mwalimu, inaitwa self denial, yaani kujinyima kwa sababu ya wengine.
Naam. Mtu mwingine.
Kwa hivyo na sisi tunapaswa kujifunza kujinyima kwa sababu ya wengine kama vile ambavyo umesema.
Naam. Mwalimu wa Efeso 5:2 pale tu.
Waefeso 5:2 neno la Mungu linasema hivi: mkaende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yetu, sadaka na dhabihu kwa Mungu kuwa harufu ya manukato.
Naam. Kwa hivyo Yesu alitupenda sisi mpaka akaweza kufanya nini?
Kujitoa.
Kujitoa. Mwalimu, tuende waraka wa kwanza wa Yohana 3:16 pale.
Naam. Umesema waraka wa kwanza wa Yohana
Naam, 3:16 nasema.
inasema hivi, inasema katika hili tumelifahamu upendo, kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu, imetupasa na sisi kuutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu.
Naam. Bas. Mwalimu, kumbuka tunaangalia taswira ya upendo. Yesu anakuja kutuonyesha upendo unapaswa kuonekana kivipi. Anatuambia mimi niliwapenda nikawakufia. Mimi niliwapenda nikaacha utukufu wangu mbinguni, nikaja kwenu. Mimi niliwapenda nikapigwa minjeledi kwa sababu yenu. Na yeye sasa katika waraka wa kwanza wa Yohana 3:16 anatuambia hata sisi hivyo hivyo tunapopenda wenzetu ama wanadamu wenza, tuwapende bila ku expect anything, tukuwa ready kusafa, tupitie mateso kwa ajili, naam, kwa sababu ya wao, kwa ajili ya upendo tunao ambao tumetoa kwa Kristo Yesu.
Kwa sababu ya wao. Naam. Kristo. Mwalimu, kwa hivyo tunaweza kuona kwamba upendo ni kitu ambacho tunapokea ili kuwapokeza wengine, kwa sababu tunajua Kristo ni jua la utakaso.
Naam.
Kristo anapotumulikia na sisi tunapaswa kuwamulikia wengine.
Naam.
Upendo wa Kristo unapotuangukia tunapaswa pia kumulikia wengine. Kwa hivyo tunapaswa kuakisi tabia ya Kristo.
Bila shaka. Naam.
Mwalimu, unajua moyo wa binadamu ndio kiungo ambacho kinataka tu kupokea kupokea.
Sana.
Ukiangalia mandhari, ukiangalia nature inatufundisha kupokea, kupatiana.
Naam.
Mvua inafanya nini? Mvua inanyesha.
Naam.
Mvua ikinyesha inaenda wapi? Kwenye bahari, inafanya miti inamea.
Kwenye, naam.
Alafu pia vile vile hii miti haiko pale kwa sababu yao. Miti hii inakuwa ni inatupatia matunda, miti hii inatupatia kivuli, miti hii inakuwa ndiyo nyumba ya ndege na vitu kama hivyo.
Chakula, kivuli, oxygen na ndege pale. Naam.
Mwalimu, kwa hivyo nature yenyewe inatufundisha kwamba una receive kupatiana, unapokea kupatiana.
Unapeana
Na vile vile unaposoma katika kitabu ni cha Yohana wa kwanza inasema kwamba Mungu ni upendo.
upendo. Naam.
Kwa hivyo na sisi tunapaswa kujazwa upendo wa Mungu iwapo tunasema kwamba Mungu ni Bwana wetu.
Naam. Upendo. Naam.
Mwalimu, tutakwenda moja kwa moja hadi siku ya Alhamisi ambayo ni imani, tumaini na upendo.
Na upendo. Mwalimu, kumbuka tulianza na kusema hizi ndizo nguzo tatu za maisha ya Mkristo ambazo zinajenga msingi wa imani ambao unadumu milele.
Naam.
Maana yake ni kwamba hiyo 13:13 wa Korintho wa kwanza inatufundisha hizi tatu vile zinavyoandamana, lakini upendo ndio unaoshikanisha imani na tumaini ili ziweze kukuza maisha ya Mkristo.
Naam. Naam. Tumaini. Naam.
Mwalimu, naomba tuangalie ikiwa moja moja. Kwa mfano imani ni nini? Mwalimu, tupee hiyo Waibrania 11:1 pale.
Waebrania 11:1 inasema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Naam, hiyo ndio imani. Tuende Yeremia mwalimu 29:11 pale.
Umesema Yeremia ngapi?
Naam. 29:11 mstari wake.
Yeremia 29:11 neno la Mungu Hivi, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Naam. Na naam. Kwa hivyo mawazo ya Mungu ni kutupa tu ya siku za, nakumbuka imani tumeambiwa ni kukua na nini?
Tumaini mwisho, kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo na ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Ya naam, na Mungu anasema anataka kutupea tumaini ya hayo mambo yajayo.
Naam.
Kumbuka imani imesema ni bayana ya mambo yatarajiwayo.
Naam.
Mungu naye anatuambia anataka kutupea sasa tumaini ya hayo mambo ambayo yanatarajiwa, ambayo yanakuja na imani.
Yanatarajiwa. Naam. Naam.
Alafu upendo, mwalimu, katika kitabu cha Mathayo 22:37 pale.
Naam. Nimesema kitabu ni cha Mathayo.
22:37. Tuende pale
Mathayo 22:37, neno la Mungu linasema hivi: akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote.
38.
30 nasema 38, hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii.
Ukishakuwa na ile imani na tumepewa tumaini ya kungojea, sababu imani imetuhakikishia kitu ambacho kinjacho.
Naam. Naam. Naam.
Upendo unatuambia hivi, tukiwa tunasubiria hivi, lazima sasa tukuwe na huu upendo ambao ndio unao summarize, ama vile nilivyotangulia, ndio muhtasari wa Biblia mzima.
Naam.
Biblia mzima imejengwa katika msingi wa upendo, uweze kutuunganisha pamoja ili tuweze kwa pamoja kukuwa na imani na tumaini ya kumngojea Yesu Kristo anapokuja mara ya pili.
Siku moja unabii hautakuwa muhimu tena. Tutazungumza lugha moja tu, na nafasi ya maarifa yenye dosari ya kibinadamu itachukuliwa na maarifa mapya kabisa ya Mungu. Unaposoma Wakorintho wa kwanza 13:12, karama za Roho zitakoma tu wakati kusudi la kuwepo kwake limefikia utimilifu wake. Upendo haupungui neno wakati wowote, upendo utazidi kuwa.
Wote.
Kwa hivyo upendo unadumu, ndio maana uko juu ya yote. Vivyo hivyo Kristo atakaporudi, nafasi ya imani itachukuliwa na kuona, na kile ambacho tulichokitazamia kwa muda mrefu kitakuwa halisi. Kwa hivyo tutakuwa tunamuona Kristo jicho kwa jicho, na zaidi ya yote upendo utadumu kama ishara ya tabia ya Mungu wetu mwenye katika nafsi tatu za uungu.
Naam. Halisi. Naam. Mwalimu, imani, tumaini na upendo vinashikana kama nguzo kuu tatu za maisha ya Kikristo, ambapo imani ni msingi thabiti wa kuamini ahadi zisizoonekana za Mungu.
Naam.
Tumaini ni nanga inayomfanya muumini asubiri kwa ujasiri utimilifu wa ahadi hizo, na upendo ndio sifa kuu kuliko zote inayouisha imani na tumaini, ikiwa ndio asili ya Mungu mwenyewe inayodumu milele hata milele baada ya mambo mengine yote kupita.
Hapo kuna kitu ambacho utajifunza siku ya leo, zile aya tatu za Ijumaa ningependa uweze kuziangalia, uweze kuzitafakari ili uweze kujua inakuwa kuwa vipi. Inasema haidhuru anamkiri Yesu kwa kiasi gani, yeye ambaye moyo wake haujajazwa kwa upendo wa Mungu na kwa wanadamu wenzake si mwanafunzi wa kweli wa Kristo. Anaweza kuwa na imani kubwa na hata kuwa na uwezo wa kutenda miujiza, bado pasipokuwa na upendo ndani yake, imani yake hiyo haina faida yoyote. Anaweza kuonyesha vipawa na uwezo mkubwa, lakini akiwa anasukumwa na mambo mengine na si upendo wa kweli, akatoa vyote alivyo navyo kuwalisha maskini, tendo hilo halitamfanya akubaliwe na Mungu. Katika ari yake pia anaweza kukutana na mauti ya mfia dini, lakini kama hakusukumwa na upendo wa dhati atachukuliwa na Mungu kama shabiki aliyedanganyika ama mnafiki mwenye kutaka makuu. Kumbuka Kristo anaweza akasoma motive zetu.
Naam, tunayo mahubiri mengi. Kinachohitajika zaidi ni upendo kwa roho zinazoangamia. Upendo ule unaotiririka kwa wingi kutoka kiti cha enzi cha Mungu. Ukristo wa kweli unaeneza upendo kupitia nafsi yote.
Unaguza kila sehemu muhimu: ubongo, moyo, mikono inayosaidia, miguu kuwawezesha watu kusimama imara mahali ambapo Mungu anataka wasimame, ili wasije wakatengeneza njia zisizonyooka kwa ajili ya miguu yao, ili aliyelemaa asije akapotoshwa kutoka njiani. Upendo wa Kristo unaochoma na kuteketeza kwa roho zinazoangamia ndio uzima wa mfumo wote wa Ukristo.
Ni upendo pekee unaobubujika kutoka katika moyo wa Kristo unaoweza kuponya. Ni yule tu ambaye upendo huo unatiririka ndani yake kama vile utomvu kwenye mti au damu mwilini, ndiye anayeweza kuirejesha nafsi iliyojeruhiwa. Kwa hivyo tunaona upendo huamsha upendo. Kwa hivyo ni shauku yangu kwamba popote ulipo unawapenda watu.
Naam.
Upendo msingi wake si hisia bali ni kitendo.
Naam.
Kumbuka tulisema wiki jana kwamba upendo si nomino dhahania bali ni kitenzi.
Nani?
Kwa hivyo unawapenda watu, unadhihirisha hili kwa kuwafanyia jambo fulani.
Naam. Mwalimu, angalia mtu angekuja akuambie vile anavyokupenda, akueleze kabisa kwa yale maneno matamu vyenye anavyokupenda, lakini huyu bwana yuna chakula pale kingi sana, wewe unakufa njaa, lakini anazidi kukuelezea vile yeye anavyokupenda, lakini hakugawii hata kipande cha mkate uweze ukala ukahifadhi moyo wako, lakini anazidi kukuambia mimi nakupenda,
Naam. Naam. Ama anakuambia nitakuombea
ama anazidi kukuambia mimi nitakuombea ndugu yangu, mimi nakupenda, nitakuombea uweze kupata chakula, lakini sikupei na ninacho.
upate chakula.
Mwandishi wa leseni anachojaribu kusema ni kwamba upendo si wa namna hiyo. Ndio maana taswira ya Yesu ya upendo ni kitenzi. Anakuja anatuambia mimi ninawapenda, nimetoka mbinguni nikaacha utukufu huko nikakuja nikae na nyinyi hapa. Mimi nawapenda, ndio maana nimekuja ili niweze kukufa, niweze kuokoa. Kwa hivyo ni kitu ambacho hauhitaji kuambia mtu ili akielewe.
Kinadhihirishwa na mtu anaweza kuona.
Bila shaka. Naam.
Si lazima uweze ukahubiri ama ufanye nini.
Naam.
Upendo utajidhihirisha kwa watu na watu wataona. Na watakapoona mwalimu, unajua itakuwa Kristo anasema akiinuliwa atawavuta watu kuja kwake.
Njoo.
Kwa hivyo la kufanya ni kuweza kumuomba Kristo aweze kuingia mioyoni mwetu, aweze kutufunza jinsi ya kupenda ili tuweze kububujika upendo ambao unatoka kwa Kristo, na upendo huu hautapungua.
Naam. Kumuinua Kristo. Yeah. Naam.
Unajua mwalimu, hautaenda, tulisema upendo hauhesabu mabaya, hautaenda mwambia mimi nimekusamea mara moja, mbili, tatu, sasa mimi na wewe kwisha.
Kwisha.
Ambayo imekuwa ni kauli ya Wakristo wengi. Unapata watu kanisani hawaongeleshani kusudi. Mtu anasema unajua mimi yule bwana nimemsamea mara tatu bado ananifanyia vile vile, mimi sioni kama nitamsamehea.
Kumbuka kauli ya Yesu ya 7 mara.
7.
Naam.
Kwa hivyo tusije tukalisahau hilo vile vile. Tumefikia tamati mwa uchambuzi wa lesoni. Iwapo una comment ama iwapo kuna kitu ambacho umejifunza kutokana na lesoni hii, tunaomba uweze kutuandikia kwenye comment section. Iwapo kuna maboresho ambayo unataka pia andika kwenye comment section ili tuweze kunoana zaidi. Tumefikia tamati mwa uchambuzi wa lesoni juma hili. Mwalimu, utatutamatishia kwa ombi,
Naam, na pia kama umeweza kubarikiwa usisahau kubonyeza kidunde cha kulike, kushare na kucomment.
share na kucomment vile vile.
Bila shaka tuweze kuomba.
Naam.
Tunakushukuru Mungu tena, tunakushukuru sana kwa kutupatia nafasi ya kuweza kujifundisha neno lako. Tunaomba upendo wako ulio mwingi, upendo wako upitao akili zetu, ambao Mungu uliweza kutupenda mpaka kwa mtoa mwanao wa pekee aweze kutufia. Tunaomba ukatujalie kwa huo huo upendo, ukatutie nguvu ili tuweze kuwa na imani na tumaini ya kuweza kukungojea ujapo mara ya pili. Kawe na kila mmoja wetu, kaweze kutufunga na kamba zako za upendo, kaweze kutufunga na kamba zako za tumaini, ili imani ambayo tunayo ndani yetu isikuwe ya bure. Tunaomba Roho wako Mtakatifu akae pia na wasikilizaji wetu mahali popote duniani hii ambapo wapo wanapopitia majaribu ya mwovu shetani, uweze ukawatia nguvu na uweze ukawaonyesha upendo wako ambao ni mwingi, waweze kuwa na tumaini la maisha. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba pia na kuamini. Amen.
Amina.